Upande wa serikali pia ingeangalia namna gani ya kupata usafiri hususan katika majiji makubwa, kwamba wanafunzi watafikaje shuleni. Yakawepo magari kwa ajili ya watoto wa shule kama ilivyo private, ingetusaidia.
Swala la usafiri hapa ni mjini, wazazi wanahamahama, na sisi kama serikali tunazingatia sana uhamisho huu. Kwa mfano, mzazi wakati mtoto anachaguliwa kwenda sekondari, labda anakaa maeneo kama Magomeni hapa, lakini baadaye Mungu akamjalia akajenga maeneo kama Mabwepande au Bunju huko pale. Obvious, sio mtoto atakapama kule, si mtoto anasoma Magomeni, huyo mtoto lazima atapanda daladala kila siku, si ndio? Lakini sisi serikali tunajitahidi kutatua hilo kwa kuwaruhusu kuhamia mazingira yale walikohamia ili kupunguza ile adha ya usafiri. Kwa hiyo tunajitahidi kwa sehemu yetu.
Mbali na serikali, wadau wengine mbalimbali wanatekeleza programu zenye lengo la kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa Tanzania. Huyu ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, Sylvia Daulinge, akieleza kuhusu afua hizo.
Na kwa kipindi hiki tuna mradi wetu wa Sauti Mpya ambao tunaungana na wadau wengine kufanya uchechemuzi kwa kuweka uelewa kwamba watoto wote, haijalishi anatokea mazingira gani, haijalishi yuko katika hali gani, wa makundi yote waweze kupata elimu nzuri.
Mdau mwingine muhimu kwenye mchakato mzima wa kupigania upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa nchini Tanzania ni WeWorld, shirika la kimataifa lisilo la kiserikali ambalo mradi wake wa Pamoja Tudumishe Elimu umesaidia kuwabakisha masomoni watoto wengi waliopo kwenye hatari ya kuacha shule kwa sababu mbalimbali.
Tumekuwa tukitoa madawati pia kwa watoto wetu ambao ni wa kawaida. Na kwetu sisi imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kwa mfano kwenye shule kama ya Ally Hapi, kwa watu ambao wanaifahamu, tulikuwa tuna watoto madarasa kama 4 5 ambao watoto walikuwa wanakaa chini. Lakini sasa hivi ukienda Ally Hapi unakuta watoto wote wanakaa kwenye madawati.
Kiwohede, shirika lisilo la kiserikali linalotetea usalama wa watoto, ni mdau mwingine anayepigania upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa.
Huu uhuishaji wa elimu kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu sana, ambayo yamewapelekea wao kukosa kuingia kwenye mfumo rasmi wa elimu, umesaidia sana kuwafika watoto na vijana wengi sana ambao walikosa hiyo fursa.
Iweke pia vifaa vya kufundishia, kwa mfano makompyuta shuleni. Na maana hata mtoto anapofikia darasa la kwanza la tatu wao wanafundishwa kompyuta. Ila hizi hatua anapofikia, akifika labda darasa la 7 mpaka anaingia sekondari, iwe yani somo maalum la kompyuta anaweza kwa sababu sasa hivi tunaenda ulimwengu wa kidigitali.
Kwa mtoto anayesikiliza, apende shule, aheshimu wakubwa, awe patriotic kwa nchi yake, amini uzalendo kwa nchi yake, aipende nchi, aheshimu watu wakubwa na vitu kama hivyo. Nadhani mambo yanakwenda. Hasa mtoto tunayemsisitiza sasa hivi ni shule, akamate shule, kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu swala la elimu limesemwa sana.